Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, wa ashhadu anna Muhammad khairu khalqillahi wa imamu ahli tuka, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ittaba sunnatahu wa hada. Amma ba'd. Baada ya salam, napenda kutambua uwepo wa mgeni wetu rasmi ndugu yangu Riziki kutoka Zanzibar, na pia napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Akram na makamu wake na msaidizi wa mgeni rasmi na taasisi zote zilizohudhuria hapa katika hadhara hii tukufu ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maukhti, maustadhat, wanazuoni, watoto wetu wa madrasa, natambua uwepo wenu na wana Akram wenyewe na waandishi wa habari. Itifaki imezingatiwa. Mimi nilosimama mbele yenu kwa majina naitwa Ukhti Mariam Miraji Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUWAKITA iliyokuwa chini ya BAKWATA. Ni taasisi mama katika nchi yetu ya Tanzania. Sina mazungumzo, nimeambiwa nisalimie. Mazungumzo makubwa, Ukhti Ubaida akazungumza kuhusu watoto wetu, Ukhti Salama amezungumza kuhusu momonyoko wa maadili. Tunachotakiwa ni kuzingatia sisi wakina mama foundation iliyokuwa nzuri. Tukiwa na foundation nzuri, nafikiri mmomonyoko wa maadili utapungua na ikiwezekana utaisha. Nafikiri Ukti ametumia kauli mbiu ya mufti wetu wa Tanzania Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair wa Ali wa Mbwana. Amesema tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Au sio jamani? Kujitambua ni sisi wakina mama kuweza kufanya yale yaliyokuwa tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu na kuachana yale tuliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, khairun adhim. Hakika mali zetu na watoto wetu ni majaribio makubwa kwa Mwenyezi Mungu na kwa sisi wazazi, kwa sababu tusipoangalia watoto wetu na tusipowalea kwa malezi mazuri na malezi ambayo ya kiucha Mungu, kwa kweli tutapata hasara kubwa aliyoizungumza Ukhti Ubaida. Tunapokwendea watu wanatumia mpaka vishawishi vizito sana kwa ajili ya watoto wetu, ili tuwe na watoto ambao wamemomonyoka maadili makubwa sana. Na pia tusisahau rais wetu wa nchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anakemea sana jambo hili la mmomonyoko wa maadili. Anaona dunia iliyokuwa awali na sasa hivi imekuwa tofauti. Sasa mimi nahimiza mama zangu, watoto zangu, ndugu zangu, tusimamie na Qur'ani na Sunna. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.